Kuna nianze tena. Kuna mwanadada mmoja anaitwa Diana.
Ehe. Anataka kuja Bongo.
Ehe, anaitwa Diana au Diana.
Yaani Diana tu.
Sasa huyo mwanadada alizungumza kwenye mitandao ya kijamii baada ya harusi kufana kule Nigeria, Jux pamoja na Diamond, ya Jux pamoja na Priscilla. Akawa anasema kwamba wanaume wa Tanzania ni wazuri. Umeona eh? Ehe, anatamani sana wanaume wa Tanzania kwa sababu wanajua kutunza na kuhandle na vitu kama hivyo.
Hivi anachukulia ile hela iliyotoka pale ataka ndio itakuwa kama vile
Lakini kwenye maneno ambayo aliyoyazungumza pale, watu wakamrekodi na nini, video ikaanza kutembea.
kuzunguka.
Baada ya ile shughuli ya kwanza kupita, ikaja ya pili. Kwenye shughuli ya pili akaonekana yupo na Diamond, wanatembea wote.
Mwenyeji wake, mwenyeji wake.
Wanatembea wote na video na pictures zinavuja na zina trend kwenye mitandao, wanatembea wote, wanaongozana. Kitu kilichonishangaza kuongozana kwa wale wawili, watu wanamwandikia yule Diana kwenye comment, wanamwambia Diana, Fantana akikuona utadili naye. Diana, Fantana akikuona utamueleza nini uko na mpenzi wake? Diana, umemwona Fantana lakini Diana, umemuona Fantana lakini Diana, Fantana atakumeza.
Kwa hiyo sasa Fantana ni keni me.
Fantana ni mwanamke kabisa.
Hapo chacha.
Sasa kitu ambacho kilichoibua maswali mengine, watu wanasema he, Zuchu hajulikani Nigeria.
Unajuaje kama kule Zuchu kajitambulisha yeye Fantana kule?
Fantana anajulikana. Kabobo, uko dunia ya ngapi wewe?
Pengine Fantana
Fantana anajulikana kabisa.
au Fantashiru.
Hata Fantana anajulikana kabisa. Sasa watu wakawa wanashangaa huyu Zuchu, yaani watu wa Nigeria hawajui kama Zuchu anamdate Diamond.